Oh, haleluya, haleluya. Karibu upate mkate wa siku ya leo. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani nakuletea mkate wa uzima wa siku ya leo, na mkate wetu unatoka kile kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na ule mstari wa 7. Ujumbe wetu nasema naye atawakimbia, naye atawakimbia. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Naye atawakimbia. Lakini kuna mambo mawili ambayo yameelezwa hapo, yameweka kwanza bayana. Jambo la kwanza nasema mtiini Mungu, baada ya hapo mpingeni shetani. Hajasema mpingeni shetani alafu mtiini Mungu, no, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kwa kuna sehemu mbili hapa. Sehemu ya kwanza ni wajibu wako wewe kumtii Mungu, kuishi sana mapenzi ya Mungu, kuishi ukiyatimiza makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye njia salama, njia iliyo safi, njia iliyonyoka, kwenye haki, kwenye utakatifu na utauwa. Ukiishi maisha ya hivyo, ukitii, ukikubali na kutii, kumtii Mungu, hapo sasa unakuwa thabiti kumpinga shetani. Mtii Mungu, tii amri zake, usiibe, usiue, usizini, usishuhudie uongo, wala usitamani mali ya ndugu yako, na mengine kama hayo ambayo Biblia imeyazuia au Mungu ametuamuru tutii. Baada ya hapo sasa tunakuwa thabiti kwenda kumpinga shetani. Yamkini kuna eneo shetani anakusumbua juu ya maisha yako. Yaweza kuwa ni biashara, yaweza kuwa ni kazi, yaweza kuwa ni mahusiano au ni ndoa, yaweza kuwa ni huduma, yaweza kuwa ni jamii ambayo unaishi nayo inakusumbua na ungependa upambane nayo na ungependa utoke hapo ukiwa ni mshindi, lakini hawezi kumkimbiza shetani, hawezi kukimbiza shida ulio nayo, tatizo lilo nalo, kama hautakubali kumtii Mungu. Hawezi kupingana, hawezi kukimbia, bado tatizo litabaki kukaa kwenye maisha yako kama hautakubali kumtii Mungu, kuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Vinginevyo utaendelea kupigwa, utaendelea kushindwa kwa sababu haujamtii Mungu. Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa namna hiyo, kama unashindwa kumtii Mungu, unakuwa unampa ibilisi nafasi ya kushinda pale unapoenda kumpinga. Hawezi kukimbia, atakaa kwako, atalala kwako, ataishi kwako, kwa sababu umeshindwa kumtii Mungu. Umempa ibilisi nafasi, umefungua mlango wa adui, umefungua mlango wa ibilisi, hivyo hawezi kumpinga shetani, naye hawezi kukimbia. Mpenzi wangu msikilizaji, lengo langu ni kwamba shetani ili aweze kukimbia, inapaswa umtii Mungu, usimpe ibilisi nafasi, lakini pia mpingeni huyo shetani. Vile unaishi maisha ya dhambi, maisha ya anasa, maisha ya chuki, ya hasira, uovu, hausamei, umejaa machungu moyoni, hapo unampa ibilisi nafasi, unampa adui nafasi ya kukuhangaisha, ya kukusumbua, na baadaye utaishia hali mbaya. Mpenzi wangu, na huu ndio mkate wetu wa siku ya leo. Unaweza kunitumia neno mkate ili upokee mikate hii kwa namba 0753977217.
Ni mimi Mwalimu Lamson Imani, na ubarikiwe na Bwana. Amen.